Neema ni kwamba kuna kukua kiroho. Kuna kukua kiroho. Tuangalie waraka wa Petro wa pili. Tuangalie pale waraka wa Petro wa pili. Waraka wa Petro wa pili 3:18. Nitasoma: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Wow. Manake kukua kwenye wokovu au kukua kiroho pia ni matokeo ya nini jamani? Ya neema. Anasema kuweni katika neema. Manake neema inapokuwa ndani mwako na wewe unakuwa unaongezeka kimo. Lakini kama nilivyosema awali, hauwezi kukua kwenye neema kama hujakuwa katika kumjua nani? Kristo. Kwa the more you know Christ is the more you get the favor, you get the grace of God. Kiwango kile unamjua Kristo ndio vile unaipokea ile neema. Lakini tujifunze pia jamani, kuna watu wana mikwara. Nataka tuongee hapo kweli kabisa. Kuna watu sisi nakwambia wakati huo huwezi kumsalimisha, yani kumsalimia kirahisi rahisi, kwa sababu wewe utaonekana tu ni mwenye dhambi. Kuna mtu kila saa uso wake ni wa kazi, Yaani amekuwa kiroho, Amekuwa kiroho, alafu anasahau alikotoka, anasahau kwamba na yeye aliwahi kustruggle, aliwahi kuwa mchanga kiroho. Kwa hiyo hata mahubiri yake yanakuwa ya kuponda wengine, mahubiri yake yanakuwa ya kuwaona wengine wajinga. Utoto utoto hatuupendi humu ndani, utoto utoto, mikwara, yani mpaka ukiingia kanisani kuna mawili yani akisimama mtumishi yule, yani unajisikia kutetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa kiroho, alafu nyinyi wengine mnaleta utoto utoto, mnaleta mambo ya kitoto, Mnaleta mambo ya kitoto. Lakini sasa tujifunze kusema kwamba sikuwa hivi jamani, hivi nilivyo sasa ni kwa neema. Tujifunze. Mwingine anauliza mtumishi, hebu tuambie mtumishi, tupe siri ya kukua kwako kiroho. Nasema ndio, nilikuwa nangojea maswali kama haya. Nakumbuka mwaka 1997 nilijitoa muhanga kufunga siku 40 usiku na mchana. Kijana unataka kukua kiroho, kijana unataka kukua kiroho, huwezi kuwa na mchezo mchezo. Siku 40 maombi ya kufunga na kuomba. Na nakumbuka nilisoma Biblia mara 57. Wewe umesoma mara ngapi? Mimi ndio kwanza naanza leo mara ya pili. Una safari ndefu sana. Hapana, ni neema. Kwa sababu hata wewe kusoma hiyo Biblia mara 57 pengine hamna kitu unachokielewa. Unafahamu, naweza nikafungua Biblia yangu hapa dakika 2, pengine kwa neema ya Bwana nikapewa ufunuo ambao wewe miaka 50 na ngapi yote uliosoma Biblia au mara 700 na ngapi ulizosoma Biblia haujawahi kupata huo ufunuo. Halafu huo ufunuo nitakaoupata mimi pengine ndio ufunuo utakaokuvusha kutoka hapa ulipo kwenda hatua nyingine ya kiimani. Sasa Mungu haangalii mara ngapi umesoma Biblia, Mungu haangalii mara ngapi umefunga na kuomba, Mungu haangalii. Yaani unajua kuna watu tunatishana humu mtaani, yaani kana kwamba pasipo A B C D E F G hauwezi kuchomoka. Pambana. Hivi tulivyo hivi, usituone tumepambana. Nikwambie, hichi ni kiburi.
Na Mungu anatakiwa ashughulike na hicho kiburi, kwa sababu neema inasema hivi. Jibu rahisi lilikuwa hivi nilivyo, jamani, ni kwa neema tu. Ni ngumu hata kuelezea, maana na mimi mapungufu ninayo, lakini naona tu Mungu anashusha mafunuo, naona tu Mungu ananitendea, naona tu Mungu anapona. Yaani ni jamani wapendwa, hii ni neema. Hii tutasema yule mbaba ni mnyenyekevu, lakini mikwala unayotupiga sisi wakati tunaokoka. Vijana mnisikilize, sisi wakati tunaokoka tulikuwa tufanye mchezo mchezo, tulikuwa hatukai na wadada hivi na hivi hivi na hivi. Sasa sawa, sasa siku hizi kanisa linajaa siti hamna watu, tunakaa hapa sasa. Tueleweshe kutokea hapa, tuanzie wapi mzee? Usitupe masheria ya wakati mnaokoka, mlikuwa 15 tu, sasa hivi kanisa lina watu 500. Sasa tuonyeshe hapa. Alafu wakati wote mnaokoka nyie wote mlikuwa mnatokea Sumbawanga au wote mlikuwa mnatokea Mbeya kule vijijini, sawa? Lakini sasa hivi tuko hapa Dar es Salaam, tuambie tunatokaje? Jibu ni rahisi, neema inatuvusha. Kumbuka, neema ni mwalimu. Wako watu waliowekaga sheria, msifanye moja, msifanye mbili. Siku hizi kwenye makanisa yetu jambo la msingi, na tena nasisitiza, mwe mnazima simu. Lakini tena siku hizi simu ndio Biblia, wengine wavivu kubeba. Hawa nao wanahitaji neema iwafikie ili waone umuhimu wa kubeba Biblia zile zilizo ambazo ni kubwa zile. Sasa unaweza ukaweka sheria halafu mtu akaifuata sheria akaikosa neema. Lakini ngoja nikuhakikishie, ukimfundisha mtu kuishi neema atajikuta anaishinda sheria. Haleluya! Sasa kukua kiroho, tujifunze kusema hivi nilivyo, lakini pia tujifunze kusema sikuaga hivi, ni kwa neema tu. Lakini pia hata tunavyosema, unajua sisi manabii huwa tunapenda kuwatabiria watu, haleluya, naiona kesho yako utakuwa mtu mkubwa, naona Bwana anakupaisha kwenye mataifa, naona Bwana anakusogeza mahali. Sio shida, Bwana anakusogeza. Sema hivi, kwa neema ya Bwana na kuona unafika parefu. Kwa nini? Kwa sababu huyo huyo Bwana huyo huyo unayemsemea, baada ya muda anaweza akaminya pumzi ikatoka, alafu tusione kile ulichokitabiri. Sasa mwambie kwa neema ya Bwana ninakuona mahali fulani, kwa sababu ndicho unachokiona kitakachomtoa hapo alipo mpaka kule unakokusemea. Sio mahubiri yako, sio maneno yako mazuri, wala sio maneno yangu mazuri yatakayokupigisha hatua. Ni neema iliyobeba haya maneno ndio yatakayokufanya nini, itakayokufikisha kule mbele. Kwa hiyo tuwaambie watu, jamani, mtakwenda kufanikiwa kwa neema ya Bwana. Huwa sisi tuna imani kiasi kwamba tunaisahau kutambua neema ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yetu. Hichi kitu Mungu atusaidie sana. Sasa tunakuwa kwenye wokovu, tunaongezeka kimo, maarifa, imani hata imani, utukufu hata utukufu. Si kwa sababu tumefunga sana, ni kwa sababu ya neema. Nikuhakikishie, wako watu wameokokaga miaka 30 lakini ni watoto wadogo kabisa kwenye imani. Kuna mambo hata ukianza kuyaeleza wanakuja, hey, hili nalo lipo, sijawahi kusikia kabisa. Alafu aliokoka miaka mingapi? Kuokoka muda mrefu sio sifa ya kufanya kwamba umekuwa kiroho, wala kufanyiwa miujiza mingi kwenye maisha yako sio kwamba ndio ishara ya kukufanya umekuwa nini kiroho, wala kuwahubiria watu kama mimi ninavyohubiri hapa sio kwamba ndio na mimi sifa basi eti na mimi ndio nimekuwa kiroho, wala ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Hii tukijua kwamba tulivyo na tutakavyokuwa na tulivyokuwaga zamani na sasa ni tofauti, ni kwa neema tu. Mwingine unamuuliza, tupe siri ya kufanikiwa kwako. Sikiliza sasa ushuhuda. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilitoa kila kitu. Yaani mtumishi alihubiri tena kwa machozi, watu si machozi yako jirani sana. Mtumishi alihubiri, roho yangu ikaniambia Katoe kila kitu. Nikaenda kutoa kila kitu kwenye benki, nikakusanya hela, nikakusanya chochote nilichokuwa nacho, nikakileta kwenye madhabahu. Madhabahu hii inajibu. Hamnaga madhabahu inajibu hivyo. Ni Kristo ndo anajibu. Sikiliza, madhabahu ni kipitishio cha majibu. Madhabahu hii jamani ina majibu. Inajibu hii nilipotoa, sasa hivi mimi naishi Dubai. Sasa nikwambie, kuna watu wametoa kuliko hela ulizowahi kutoa. Sasa umetoa 200,000 tu unatupigia kelele. Kuna watu wametoa tangia wameokoka, wanatoa milioni, wenzako wanatoa milioni 20, wenzako wanatoa, afu hawaoni chochote kinasogea. Lakini kuna neema inayofanya kazi kwenye maisha yao. Mungu anawabeba, anawapa afya. Mungu anawainua katika mambo mengine ambayo sio hayo unayoyasema wewe. Sasa formula ya Mungu sio formula, yani sio formula moja. Alivyofanya kwako wewe huo muujiza sivyo atakavyofanya kwa nani? Kwa mwingine. Kwa sababu sisi tunajuaga si vipofu wote. Unafikiria kwamba ataambia pokea kuona. Kuna vipofu wengine wataambiwaje? Kajiosheni kwenye nani kule. Anawapaka matope alafu mkanawe kule. Sawa? Kuna wengine atawatemea mate, atachanganya matope, atawapaka, ndio hivyo. Sio wote atawaambia mkaone. Na sio wote ataenda kama Lazaro alipofika alivyokuwa amekufa, kwa sababu amekufa aende akalie Lazaro toka nje. Sio wote ataenda kulia. Mwingine ataambia yeye nenda, ukishafika kule mtoto wako atakuwa amefufuka. Ndio. Mwingine atafika atamwambia binti inuka. Sasa si kwa sababu alilia kwa Lazaro na atalia na huku. Mungu ana formula nyingi za kufanya vitu. Usikalili formula uliotoka nayo wewe kwamba ndio atatoka nayo mwingine. Na hichi ndio kinachotupotezea muda, kwa sababu tunaiacha neema ya Mungu pembeni, tunaanza sasa kupambana. Kumbe wewe ulianza kuuza mkaa ukatoka. Basi na mimi na hiyo biashara na mimi naipenda kweli, basi na wewe unaanza kuuza mkaa. Utapambana hapo, hamna hata kitakachotoka hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu huelewi kinachokutoa sio juhudi zako, kinachokutoa sio formula aliyopitia mwingine, kinachokutoa wewe ni neema. Haleluya. Sasa twende tuangalie faida nyingine ya tatu. Tunaishinda dhambi na majaribu kwa sababu ya neema. Neema inatuwezesha kushinda dhambi na majaribu. Tito 2:11 pale unaweza ukasoma, lakini Wafilipi 2:13 na Warumi 6:15 pia unaweza ukasoma. Hakuna, nisisitize tena hapa, hakuna kitu tutafanya kitakachotufanya tushinde dhambi. Daudi aligundua siri. Baadaye akasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako tu, nisije nikakutenda dhambi. Nafikiri kuna wakati alikuwa anaapa, anasema yani haki ya nani? Sirudi tena. Mimi dhambi mwiko. Jamani, dhambi mimi. Dhambi mimi basi. Haya macho Mungu naweka agano, sitaki kuangalia. Sitaki kuangalia angalia tena mimi huku. Sitaki. Mimi sitaki. Sasa hivi mimi mtakatifu najifungia chumbani. Sasa hivi mimi ni mtu wa namna fulani nafanya mambo hivi. Sasa hivi mimi sitaki. Ni neema ndio inakufanya uishinde dhambi. Ukiona wewe umeshinda, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa neema yako. Ukiona umetoka kwenye vipingamizi, umetoka kwenye addictions, ulikuwa na ulevi wa kitu fulani, sasa umeondoka, usibaki sasa kuja hapa kuwavuja wengine. Nyewe wengine ambao mnashindwa, nyewe wajinga sana nyinyi. Laiti mngejua. Waambie iko neema inayoweza kuwabadilisha. Haleluya. Ile neema peke yake ndio inaweza ikakufanya uwe overcome, ukawa mshindi. Tunaishinda dhambi kwa sababu ya neema. Majaribu tunayashinda kwa sababu ya neema na si kwa sababu ya uwezo wetu. Mimi naamini tungekuwa tuna uwezo wa kwetu wenyewe, tungeshindwa kufika popote pale. Lakini namba 6, tunaweza kushinda mitihani yoyote ile ya maisha kwa sababu ya neema.
Ukifika mahali ukashinda jambo au jambo lile lilikuwa kubwa kwako likaanza kuonekana kuwa sasa ni la kawaida, usipige kelele, mwambie Mungu asante. Paulo anasema jamani, kuna mwiba kwenye maisha yangu, kuna mwiba unanisumbua. Mwiba, Mungu uondoe, uondoe. Ilikuwa ni mtihani wake, lakini Mungu anaambia Bwana, sikiliza, neema yangu tu inakutosha. Wewe ukishakuwa na neema yangu inatoshea. Kuna mambo mengine katika maisha tunahitaji tu neema ya Mungu inatosha. Kuna vitu hata ukifanyaje saa nyingine vinaweza visiwe kama wewe unavyotaka, ila mapenzi yake akishaona kuna neema ndani, yani kuna faida katika hicho anachokifanya kwenye maisha yako, basi anaachilia neema inayokubeba kukusustain ili uwe mshindi katika hiyo situation. Kuna situation sio kwamba utazishinda, utaondoka na kwenye hizo situation, utabaki kwenye hiyo situation, lakini utakuwa na nguvu ya kuendelea kudumu katika hiyo situation. Lakini sababu nyingine ama sifa nyingine tunasema tunaendelea kudumu kwenye wokovu kwa sababu ya neema. Jamani, wako wengi, unaweza ukafikiria hata wewe kuna marafiki zako, kuna ndugu zako wengi walikuwa wameokoka vizuri, lakini sasa wamekata tamaa, wameacha kuendelea na wokovu. Usije ukaona ni wajinga wewe kwa sababu unaendelea. Jua kitu kimoja, ni neema imekusaidia. Na sisi tunawaombea kwa Mungu kwamba ile neema iliyotusaidia sisi ikawasaidie na wao kwenye maisha yao, ili siku moja na wao wasimame kwa ushindi, kwa sababu kinachotufanya tudumu katika wokovu ni neema ya Mungu. Ngoja nikwambie, wako watu walisoma Biblia kuliko wewe, wako watu wanajua kuomba kuliko wewe, alafu mara ghafla unashangaa, hey, mbona huyu ameanguka, mbona huyu ameacha wokovu? Lakini wako pia wahubiri walikuwa wanahubiri vizuri, lakini mara ghafla ukashangaa, mbona ameanza kuhubiri upumbavu huyu tena, imekuwaje? Ni neema jamani, ni neema wewe mpaka uko hapo saa hii, mpaka Richard sasa hivi ninahubiri hivi nilivyo, sikuaga hivi. Ni neema tu, ni neema hii. Kwa hiyo sitaki kuichukulia kama ni kitu cha kawaida, no, nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya neema. Lakini ya mwisho, tunaendelea kumtumikia Mungu kwa sababu ya neema. Usiseme nimetoa hela yangu, usiseme nimeenda chuo cha Biblia, usiseme nimeenda sijui wapi. Sema hivi, ni kwa neema. Hata kutumika huku tunakotumika, watu wa Mungu, ni kwa sababu ya neema. Wewe mwimbaji unaimba kwa sababu ya neema. Wewe mhubiri mwenzangu unahubiri kwa sababu ya neema. Wewe biashara hiyo unakotumika ofisini kwako kama nani na nani na nani, ni kwa sababu ya neema. Wako wengi wanatamani hiyo nafasi hawaipati. Wako wengi wanatamani kuwa watumishi kama wewe hawawezi. Wako wengi wanatamani kuwa ni waimbaji kama wewe hawawezi. Lakini Mungu ametupa neema mpaka tuwe hivi tulivyo. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, tunapoendelea kujifunza kwa pamoja, neema tunahitaji kwenye maisha yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 12, basi na tukikaribie kiti cha Mungu tunapata neema pale, na hiyo neema inatusaidia kuishi kwenye maisha yanayomfanania Mungu. Mimi natamani tuombe wakati huu, kwa sababu tumepokea kutoka kwa Bwana. Ni wakati wa kuweka viburi pembeni, ni wakati wa kuweka ujuaji pembeni, ni wakati wa kunyenyekea, kuacha kujifanya unajua. Kuna wengine hawawezi kusikiliza wengine wanasema nini, kwa sababu huyu ataongea nini yule, bado kiroho chake ni kidogo. Hivi ni viburi. Neema ipo itusaidie kutuvusha kwenye hayo majanga. Ikiwa utatia nia kwamba namhitaji Kristo, basi neema itaingia kwenye maisha yako. Lakini inawezekana na wewe hujaokoka, haujaomba Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neema hiyo nayo ipo, imefunuliwa tu Neema. Mungu yupo atusaidie. Na wewe unaweza ukampokea Yesu leo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza kuishi maisha ya ushindi, si kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya neema. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya.